Mpendwa, nina ushuhuda ambao ninalenga tujifunze kupitia huu ili tusimkosee Mungu. Lakini kabla sijaendelea, acha niombe kwanza ili Roho wa Bwana aniongoze nisilete ushuhuda ambao utakuwa tu kama maneno yangu, bali uwe na impact kwako na kwangu pia. Niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninasimama mbele zako Mungu wakati huu na sahihi Bwana, nijalie kuleta ushuhuda huu Bwana na ujumbe uliobebwa katika ushuhuda huu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, na neno lako e Bwana likachilie e Bwana wokovu, njia na msingi kwa kila moja moja. Kwa Yesu Kristo ninaomba, amen. Mpendwa mtumishi wa Mungu, jana kuna mtumishi wa Mungu ambaye alinishirikisha jambo moja. Kuna dada mmoja ambaye amepitia wakati mgumu katika mahusiano yake. Kuna mtu amemuacha na akiangalia umri umeenda, bado yamkini amekuwa na huyu muda mtu kwa muda mrefu, na kwa yamkini kuna amempotezea muda yamkini. Kwa hiyo katikati ya hayo maumivu, na amekuwa na huyu mtumishi akimshirikisha tangu akiwa vizuri mpaka wameingia kwenye migogoro huyu mtu alipomwacha. Kwa sasa huyu mtumishi akawa anajaribu kumtia moyo na kumwambia fulani, sio wewe tu uliyeachwa. Wakati mwingine huwezi jua Mungu anakuepusha na kitu gani. Lakini huyu dada kwa sababu ya maumivu yamkini aliyokuwa nayo ndani na changamoto, akiona pia na umri ambavyo umeenda na muda ambao amepoteza, akasema, akamwambia, wewe unasema kwa sababu Mungu alikujibu pesa ukaolewa kwa wakati, ukapata mtoto kwa wakati na kila kitu kinaenda vizuri. Huyu mtumishi akasema, hapana, sisemi hivyo bali okay. Katika mazungumzo yao, huyu mtumishi huwa ninafanya naye huduma pia katika maombi na maombezi. Kwa hiyo ikabidi anishirikishe katika chat alizonitumia huyu dada. Huyu mtumishi akamwambia huyu dada kwamba fulani, usimlazimishe Mungu. Mungu huwa hafanyi kwa kulazimishwa. Huyu dada akajibu akasema, na asifanye. Yaani niliposoma huo ujumbe moyo wangu ukastuka. Nikasema, nani anayemwambia asifanye? Yaani huyu dada anamaanisha kwamba Mungu basi na asifanye. Nikastuka. Akasema kwani kuolewa ni lazima? Maisha menyewe haya ni mafupi. Akasema okay. Nikamuuliza mtumishi wa Mungu kwamba tunamsaidiaje huyu dada? Akasema mimi kwa kweli sasa hivi siwezi kufanya chochote, maana kila ninapomwambia anaona kama mimi simtendei haki, anaona kama mimi ninamuumiza. Akasema hata nina ujumbe wake, lakini nimesita kumwambia. Akasema basi Mungu amsaidie. Okay. Ni leo huyu mtumishi wa Mungu akanitafuta, akaniambia, akanitumia ujumbe kwamba nimeota ndoto fulani amekufa na mama yake analia, anasema fulani, mbona umekufa hata hujaniachia hata mtoto nimlee. Akawa anasema huyu mama kwamba kwenye ndoto anasema kwamba nilikwambia usiende kwenye hiyo kazi ukalazimisha. Ona sasa wanaume walikuwa wamekuwa wakikukimbia na tumekufa bila kuolewa, bila hata mtoto. Aliponiambia hii ndoto aliyoota leo, moyo wangu ukaugua ndani yangu, maana nikakumbuka yale maneno ambayo huyu dada alijitamkia jana na huyu mtumishi ameota ndoto leo. Okay, naomba nisiende sana kwa huyu dada, na ninaomba pia niseme hivi kwamba watumishi huwa hatushirikishi mambo ya watu wanapotuambia, lakini kuna wakati ambapo inabidi ushirikishe si kumtangaza mtu, bali kufikisha ujumbe. Kwa hiyo inabidi ufiche mtu asijulikane, lakini ujumbe ufikie watu wengi ili kuokolewa. Nitakusomea andiko ili unielewe, kisha baadaye tupitie kidogo.
Waebrania sura ya 3 mstari wa 12 hadi 13 inasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini mwonyane kila siku maadamu iitwapo leo, ili mmoja wenu asifanye mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa neno la Bwana linasema kuonyana. Kwa napenda kusema na vijana ambao wako kwenye mahusiano hawajaolewa, lakini pia na watu wengine mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti. Jambo la kwanza ambalo natamani kusema, moja, hata kama umekasirika kiasi gani, ila usimkasirikie Mungu. Chukua hiyo pointi ya kwanza. Hata kama kuna namna gani itatokea kwenye maisha yako ya kwamba umekasirika, usimkasirikie Mungu. Mkasirikie mwanadamu mwenzako, lakini sio Mungu. Usitoe jibu lolote ambalo linaonyesha kwamba umemkasirikia Mungu au unamjibu Mungu unavyojisikia. Huyu dada, kitendo cha kusema Mungu na asifanye, yani ni kama kwamba, can we imagine? Yani unamwambia Mungu asifanye, bora uniambie mimi mtumishi Musa, lakini sio Mungu. Ayubu tunaona katika maandiko ya kwamba Ayubu pamoja na majaribu aliyoruhusu Mungu yampate, maandiko yanasema bado Ayubu hakumtenda Mungu dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Unaona? Maanake kumbe mawazo yako na maneno yako na hata matendo yako, reaction zako zisiwe kipumbavu mbele za Mungu. Usimwazie Mungu kwa upumbavu, usimnenee Mungu kwa kipumbavu, usitende jambo la kipumbavu kwa sababu ya Mungu amekukasirisha. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, katika jambo lolote unalomhitaji Mungu akufanyie, usinene maneno magumu ya kujifunga. Okay. Huyu dada alikuwa anatafuta kuolewa, lakini hapo hapo anasema kwamba kwani lazima kuolewa? Aha, maana yake unaenda mbele za Mungu akufanyie jambo, lakini hapo hapo unasema kwani lazima, kwani lazima na asifanye. Maana yake tayari umejifunga kwa maneno yako kwamba Mungu hata aache kufanya. Then unaendelea kutafuta watumishi wengine wa kuombee, maana yake utaendelea kuwaona watumishi ni wabaya. Ni kwa sababu gani? Kuna maneno umejifungia. Kwa hata kama unapitia wakati mgumu kiasi gani, usinene maneno ya kujifunga kwenye hilo jambo ambalo unamwomba Mungu. Inawezekana unaomba Mungu ainue utumishi wako, then usiseme maneno magumu katika utumishi wako. Mwadhimishe Bwana. Ndio maana Wafilipi 4:6, Wafilipi 4 kuanzia mstari wa 4 hadi 6 anasema shukuruni kwa kila jambo. Kuna maana ya kushukuru kwa kila jambo. Jambo la tatu na la mwisho la kumalizia ni kwamba hata kama ni kwamba usimnenee mtumishi wa Mungu maneno magumu hata kama amekukasirisha. Okay, msije mkasema tunajitetea sisi kwa sababu ni watumishi wa Mungu, lakini maana yangu ni nini? Kwamba huwezi ukajua kama huyo mtumishi yuko kinyume na Mungu au yuko sawa na Mungu. Kwa utakapomnenea maneno magumu na alikuwa sawa na Mungu, ndo kitatokea kila ambacho manabii walifanyiwa kipindi cha Agano la Kale. Walifanyiwa mambo magumu na wafalme na watu waliotumwa ambao walitumwa kwao na Mungu. Wao walizani wanawafanyia manabii, lakini walikuwa wanamfanyia Mungu. Na kwa hiyo maneno yako yasiwe magumu mbele ya watumishi wa Mungu, maana huwezi jua huyo mtumishi amesimama kwa niaba ya nani. Kama amesimama kwa niaba ya Mungu, uwe na uhakika hayo maneno yake juu ya maneno yako juu yake hayatabaki bure. Lakini pia kuna wakati mwingine inapaswa umheshimu Mungu kupitia mtumishi wa Mungu kwa kumstahi. Unakumbuka akina Miriam na kaka yake walipigwa na Mungu. Miriam alipigwa na Mungu ukoma kwa sababu alimnenea Musa maneno magumu. Kwa angalia maneno unayonena.
Nihitimishe hivi kuomba nawe. Inawezekana ulipokuwa unasikiliza ujumbe umekumbuka kuna wakati ulimkasirikia Mungu, ukatamka maneno magumu, au yamkini ulijitamkia maneno magumu kwenye hilo eneo unalomhitaji Mungu au watumishi wa Mungu. Hebu rudi mbele za Mungu katubu. Mfano, huyu dada alitamka kwamba maisha yenyewe ni magumu. Ndoto ya leo ikaonyesha amekufa. Kwa wakati mwingine Mungu asipoepusha hicho kifo, kama akitimiza alichoonyesha kwa mtumishi, manake ni yeye amejiombea kufa, maana amesema maisha yenyewe ni magumu, amini mafupi. Okay, nao sasa inakuja kwamba wewe ulisema maisha ni mafupi, na Mungu amekuwa, unaenda wapi? Jehanamu au mbinguni? Tayari ni jehanamu, kwa sababu tayari kuna kitu hujatengeneza na Mungu. Kwa hiyo hivyo kama ambavyo nimeelezea. Okay, ndani yako nasikia nini? Natamani kuomba nawe. Kama unasikia ndani yako hatia na umeguswa na ujumbe huu, natamani kutengeneza na Mungu, fuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nimekuja kwako, ninaomba unisamehe, maana nimenena kwa upumbavu kama Nabali mme wa Abigaili. Nisamehe e Bwana Yesu, nisamehe mno, nimekukosea kwa maneno ya kinywa changu, nimefanya kwa upumbavu. Nirehemu, futa maneno yangu kwa damu yako ya thamani, ukanihesabie haki. Unikumbuke tena e Bwana, nipe nafasi nyingine kwa jina la Yesu, amen. Acha nikuombee sasa, mtu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaliita jina lako Mfalme kwa ajili ya mwanao. Umeona Bwana kile ambacho amekiri kwa kinywa chake, ninaomba umsamehe sasa e Bwana. Na sasa nasimama kama kuhani mbele zako e Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninatamka ondoleo la dhambi kama neno la Bwana linavyosema, wote mtakaoondolea dhambi wataondolewa. Nami natamka msamaha wa dhambi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ewe laana uliyekuja kwa maisha ya huyu mtu kwa njia ya maneno yake, kwa njia ya mawazo yake, ninatamka achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka toka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hauna nafasi juu yake tena. Ninatamka kufunguliwa kwake, ninatamka uzima. Ewe laana, ninakubatilisha kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo nafuta maneno hayo, nafuta hiyo laana aliyojitamkia kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninafuta hiyo laana aliyosababisha kwa kuwatamkia watumishi wa Mungu maneno yasiyofaa. Ninapatisha hiyo laana aliyotamkiwa na watumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka neema juu yako. Natamka nuru mpya iangaze katikati ya giza lako. Natamka baraka ya Bwana ikujilie katikati ya hiyo laana. Natamka Mungu kufuta maneno hayo. Natamka Mungu kufuta laana na adhabu hiyo kwa rehema na msamaha utokao kwa Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Amen.